Yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo inahusiana na kitu ambacho kimehappen bwana huko mitandaoni. Ni kwamba kama mnavyofahamu bwana, ni kwamba Harmonize bwana, ngoma yake ya Single Again imekuwa ni ngoma ambayo imetrend kwa muda mrefu, yani bado iko kwenye chati mpaka sasa hivi ikiwa inafanya poa katika streaming platform tofauti tofauti, YouTube na sehemu nyingine kibao. Hata mtaani pia ni moja kati ya track ambayo bado inakimbiza. Hii bwana ni kama vile tunaweza kusema kwamba Harmonize bwana na ngoma yake hii hapa ya Single Again bwana amefanya maajabu, kwa sababu ni tunafahamu tushazoea kwamba ndani ya wiki 2 huaga msanii akiachia ngoma yake ndani ya wiki 2 huaga inaanza kupotea. Umeona eh? Lakini kwa hii hapa Single Again imekuwa ni tofauti kidogo. Sasa hivi hii ni takriban wiki inaelekea kama mwezi sasa, lakini ngoma bado ina trend vile vile, inaonekana kama bado mpya. Na hapo ni kwamba video bado haijatoka, hiyo imetoka tu ni audio vision. Lakini sasa ngoma hiyo ya Single Again kutoka kwake Harmonize bwana imekuwa ikipokelewa na watu wengi sana ndani ya nchi, nje ya nchi, Afrika na hata nje ya bara la Afrika. Lakini kwa hapa Bongo bwana ni kwamba bidada anayekwenda kwa jina la Rushaynah aliyekuwaga mke halali kabisa wa Haji Manara, ambapo sasa hivi wameachana, na pia vile vile kulikuwepo kuna mpaka rumors ambazo zilianza kusambaa baina ya Harmonize na huyu binti ambaye anakwenda kwa jina hilo la Rushaynah. Ni kwamba watu walikuwa wanadhaniaga kwamba Harmonize anatoka na Rushaynah kwa sababu ya video kama mbili hivi ambazo zilikuwa zimevuja huko mitandaoni, moja ikimuonyesha Rushaynah akiwa nyumbani kwa Harmonize akiwa anacheza basket pale nyumbani kwake, and then video nyingine ikamuonyesha tena Harmonize akiwa yuko jimu na Rushaynah naye pia alikuwepo jimu huko huko, yani walikuwa pamoja, yani Harmonize na Rushaynah huko gym. So hizo ni video ambazo zilikuwa zimesambaa mitandaoni, ambapo zikaja zikaibua mjadala huo kwamba Rushaynah bwana ana date na Harmonize kwa namna moja au nyingine. Na pia vile vile hata Rushaynah naye pia siku ya Valentine's Day aliweka hashtag Rajabu ambao ni jina halisi la Harmonize, ambapo tunafahamu kwamba Harmonize anaitwa Rajabu Abdul Kahali. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba baada ya vitu hivyo vyote kutokea bwana, kuna swala jipya ambalo limekuja kuhappen hivi karibuni. Ni kwamba baada ya wimbo huu wa Single Again, ni kwamba Harmonize ameanzisha kama challenge hivi, na kwa kila mtu ambaye anajirekodi video akiwa anacheza wimbo huo wa Single Again huko TikTok, ni kwamba Harmonize amekuwa akizichukua hizo video na kuziposti katika ukurasa wake wa Instagram. Ambapo baada ya Harmonize kuamua kufanya hivyo bwana, ni kwamba mambo yamekuwa ni moto kweli kweli. Sasa hivi mwamko umekuwa ni mkubwa na ni watu wengi sana wamekuwa wakijirekodi video zao wakiwa wanacheza ngoma hiyo au wakiwa wanaimba wimbo huo wa Single Again kwa ajili tu ya kupata ile shout out kutoka kwake Harmonize, kwa sababu Harmonize amekuwa akiposti hizo video katika ukurasa wake wa Instagram. Sasa this time around ni kwamba Rushaynah bwana naye pia amechukua hiyo nafasi ya kujirekodi video akiwa anacheza wimbo huo wa Single Again, ambapo Harmonize ameposti, na kitu ambacho amekuja kuandika Harmonize na Rushaynah naye alichokuja kucomment ni kwamba ndo kimezua mzozo mzito kwelikweli huko mitandaoni. Lakini kabla hatujafika mbali, hakikisha kwanza kabisa umekuwa ni mdau mwanafamilia wa Trend TV kwa kusubscribe, kwa sababu ukisubscribe bwana unakuwa wa kwanza kabisa kupata update zote ambazo zina trend katika mitandao ya kijamii na sehemu nyingine tofauti tofauti. So ni kwamba hii issue bwana ni kwamba Harmonize ameposti video ikiwa inamuonyesha mrembo huyo Rushaynah akiwa anacheza wimbo huo wa Single Again. Umeona eh? Rushaynah alikuwa ameonekana akiwa anacheza wimbo huo wa Single Again, na Harmonize bwana akaiposti hiyo katika ukurasa wake wa Instagram, alafu akaweka pale chini maneno yakiwa yameandikwa kwamba Queen Ru. Umeona eh? Queen Ru, alafu akaweka pale akamtag pale Rushaynah, say so, upo single kweli au ndo unataka tuchambwe tuambiwe hatujui mziki? Hashtag SA. Umeona? Yani hapa Harmonize bwana ameandika kwamba Malkia Ru, je, ni kweli uko single au unataka tuchambwe kwamba hatujui mziki? Umeona, hicho ndio kitu ambacho amekifanya. Sasa Rushaynah akaja akacomment katika hii post ya Harmonize akaandika kwamba Rajabu, si tupo single wote baba, alafu akaweka pale emoji ya kucheka na emoji ya heartbreak. Umeona, ikiwa inamaanisha kwamba yani Rushaynah pamoja na Rushaynah amekuja ku replay ile posti ya Harmonize, ameandika kwamba tuko single wote baba. Kwa hiyo ina maana kwamba sasa hivi ni kwamba Rushaynah na Harmonize wote wapo single. Hicho ndio kitu ambacho kimetokea. Lakini ukiachana na hilo sasa, hii bwana imezua mzozo mzito kwa sababu hata Rushaynah naye pia akaja akaposti tena katika ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story akiwa ameandika kwamba muwe mnaniita Queen Ru, Rajabu kasema. Umeona? So hicho ndo kitu ambacho amekifanya. So ni kwamba Harmonize ameandika kwa amemuita Rushaynah Queen Ru. Umeona? Kwa hiyo it means kwamba na yeye pia Rushaynah amelipokea hilo jina. Sasa hivi anasema kwamba awe anaitwa Queen Ru.
Kwa mujibu wa Rajabu ambaye ni Harmonize. So hivyo ndivyo mambo yalivyo happen huko mitandaoni. Sasa page tofauti tofauti bwana zime explode, page bwana zimelipuka, zimekuja mbio, zime comment na kupost kuhusiana na hili swala, na kila page ni kwamba huko mitandaoni bwana zimekuwa zikiandika mambo ambayo wenyewe wanayofahamu. Kwa mfano kuna page hapo amepost kuhusiana na hiyo, alafu akasema kwamba bwana, kwa hiyo Rushaynah anataka kusemaje? Unaona bwana? Haya, kuna page nyingine hapo akaja akapost na wenyewe akasema kwamba bwana, kiukweli Rushaynah anaonekana kama vile kuna kitu kinaendelea kati yake na Harmonize. Hapa kuna mtu anampenda mwenzie. Rushaynah ameweza kumuita Harmonize baba yake. Hivyo sijajua nini kinaendelea huko kwa Harmonize na Rushaynah, mke aliyekuwa mke wa Manara. Umeona? Okay. Haya. Kuna page nyingine hapa amesema kwamba mbona kama kuna mapenzi hapa ila au basi. Okay, kuna page nyingine tena hapa wakaja wakaandika kwamba Rushaynah amesema kwamba aitwe Queen Ru kwa mujibu wa Rajabu ambaye ni Harmonize. Wakaelezea vizuri hapa chini kwamba baada ya star wa muziki Harmonize kumpa jina la Queen Ru mrembo Rushaynah baada ya kushare klipu hiyo akiimba wimbo wake wa Single Again, Rushaynah akasema kuanzia sasa awe anaitwa Queen Ru kama star huyo Harmonize alivyomuita. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, kupitia ukurasa wa Instagram wa star huyo ameshare video ya Rushaynah akiwa anaimba wimbo wa Single Again, kisha akasindikiza na ujumbe ambao unasomeka kwamba Queen Ru Rushaynah says so, upo single kweli au ndo unataka tuchambwe tuambiwe hatujui mziki? Ameandika hivyo, ambapo Queen Ru alishuka kwenye uwanja wa maoni, yani comment section, na akaandika kwamba nipo single, akaandika kwamba Rajabu si tupo single wote baba. Aliandika hicho ndo kitu ambacho kimetokea. Unaona? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa hii issue bwana, watu wamekuja kuweka maoni yao. Sasa tukija tukizungumzia swala zima la comment section, wadau walivyokuja kuweka maoni yao kuhusiana na hicho kitu ambacho kimetokea. Okay, kuna huyu hapa anaitwa Maro K Ninja amesema kwamba bwana, acha kiki zako Rajabu akupeleke wapi? Kwa mtu mwingine anasema kwa kweli, kiukweli Hamonenga anamlia Manara chakula yake, ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa akaja akasema kwamba bwana, rafiki yako star, ameandika hivyo. So yeah, of course ni kwamba hii issue bwana, kiukweli kila mtu amekuja kuweka maoni yake the way yeye mwenyewe anavyoona, japokuwa hizi conspiracies zimezidi kuongezeka kwamba kuna uwezekano kwamba hapa katika hawa wawili kuna mahusiano au kulikuwa na mahusiano au kuna mtu anamtaka mwenzie. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana, kwa hiyo single baba ni single mama, single baba na single mama. Kuna mtu mwingine anasema bwana, naona hapa kumekucha, kuna kitu hapa kinatokea. Okay, anataka mdudu wa Kimakonde huyu bidada, sio bure, huyu anaitwa Official Fagio, ameandika hivyo. So ukiwa kama mdau wewe unahisi kwamba kuna nini kinaendelea kati ya Harmonize na Rushaynah, weka maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.